DUG TV1, harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi. Pamoja na DUG TV1, miski ya roho, unachomokaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara. Subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Yudabbiru al-amra yufassilu al-ayati la'allahum biliqa'i rabbihim yuqinun. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu. Adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa tarakana ala al-mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fallahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa takarram wa tahannan alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'du. Baada kumshukuru al-Haqq subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa nyumba yake na masahaba zake na Waislamu wote watakaofuata njia aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Waheshimiwa watukufu wa Islam, hakika hakuna njia iliyokuwa nzuri ya kusalimika kwayo kama kumfata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa wanadai kumpenda Mwenyezi Mungu, basi ni wajibu kumfata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imekuja qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, sema waambie Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa kweli wampenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ikiwa wanadai kumpenda Allah tabaraka wa ta'ala, basi fattabi'uni, nifuateni mimi mtume, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakuwa naye ni mwenye kukupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakusameheeni madhambi yenu. Waheshimiwa tukufu Islam, hakika kuna kitu kizuri kama fahari ya kumpenda mtume na kujalia kuwa kumfuata huko ndo iwe ni alama ya mapenzi yetu. Imekuja hadithi kutoka kwa Ibn Jumaa radhiyallahu ta'ala anhu, kipokea pia akisema taghdina ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ma'ana Ubaida ibn al-Jarrah, tulipata chakula cha mchana pamoja tukiwa Ubaida akiwa pamoja na Ibn Jumaa, wakipata chakula cha mchana pamoja na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asema tukamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumuuliza, ahadun khairu minna, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, kuna yeyote ambaye ni bora kuliko sisi? Kuna yeyote ambaye ana daraja kubwa na daraja ya juu kwako kuliko sisi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasikiliza wakimwambia, aslamna baina yadaik, tulislimu sisi kwenye mikono yako, wajahidna ma'ak, na tukaenda tukapigana jihadi pamoja na wewe Mtume Mwenyezi Mungu. Je, kuna yoyote mwenye daraja kubwa yenye ujuu zaidi kuliko sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, wapo wenye daraja kubwa na ya juu zaidi kuliko nyinyi. Hum qaumun yatuna min ba'di, ni watu watakaokuja baada yenu nyinyi au baada yangu mimi. Yu'minuna bi wa lam yarawni, wataniamini mimi mtume na wakati bado hawajawahi kuniona. Na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufanya mizani ya kuweza kumfuata. Na baada ya hapo, heshimiwa tukufu Islam, kuweza kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na kumpenda, ukweli wa kumpenda, basi tutayarithi mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, tutapata ile mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume akisema, man yuridillahu bihi khaira yufaqihu fi din, yule ambaye Mwenyezi Mungu atampendelea kheri, basi atampa tafakuhu katika dini, atampa uelewa sahihi.
Katika dini, bali yamekuja maneno ya aima yakizungumzia daraja pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mja wake. Wengine walifikia daraja ya kusema wafaqa li ma'rifati alhaq, Mwenyezi Mungu anampa tawfik, anampa uwezo mja wa kuitambua haki. Yani unapoiona haki unakuwa ni mwenye kuifuata na mwenye kuweza kuikumbatia, na ndio unaingia katika ule mlango wale ambao baada ya kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa ni wenye kusema sami'na wa ata'na, tumesikia na tutakuwa ni miongoni mwa watiifu. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hakupendelei kheri, utakuwa miongoni mwa wale waliosema sami'na wa asaina, tumesikia lakini tutakuwa ni wenye kuasi, wala hatutofuata hiki ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema. Waheshimiwa watukufu wa Islam, nakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwokope Allah tabaraka wa Ta'ala, na tuishi katika mizan na adabu na huquq katika kutekeleza kile alichotuamrisha na kujiepusha na kukiepuka kila kile ambacho ametukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, na wala msifi, msiondoke katika mgongo wa ardhi, illa wa antum muslimun, ila hakikisheni nyinyi ni Waislamu waliosalimika mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waheshimiwa watukufu wa Islam, jamii ipo katika hatari, tupo katika misiba, tupo katika hali ambayo kila aina ya dharuba inazunguruka katika mujtamaa na umma wa Kiislamu na kizazi chetu, familia zetu wanakuwa ni wenye kuathirika kiasi kikubwa kwa kile ambacho tunapitishwa katika jamii na ummati Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo tumeingia katika daraja hata zile salamu zile, yani salamu tunatoleana ni kwa maarifa, kwa kule kujuana, kwa kule kutambuana, kwa kule ukaribu wetu, ndio inakuwa ni sababu ya sisi kuweza kutoleana salamu. Ikiwa hatujuani, ikiwa hatutambuani, licha ya dini yetu, licha ya kalimatu tauhid, kilma cha tauhidi cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ambacho kimewaunga wengi, sisi kwetu hakituungi na kwa ni sababu ya kutengana. Au kupitia ikhtilafati za kimadhahib, tumetofautiana katika fikra ambayo ni katika mlango wa masala ya furu'i, kila mmoja anakuwa hamtolei mwenzake salamu, na hiyo ni katika alama za kiyama kama alivyopokea alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnadi wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna min ashrati saa, hakika katika alama za kiyama, alama za kuzungumzia kuwepo, kuchomoza, kukaribia kiyama, an yusallima ar-rajulu ala ar-rajuli la yusallima alayhi illa limaarifati, ni mtu kumsalimia mwenzake au mtu kutokumsalimia mwenzake isipokuwa mpaka wajuane kwanza. Na leo wapo watu wawili wamevaa wote kanzu na kofia, lakini wanapitana barabarani, wanapishana barabarani, kila mmoja hataki kumjulia mwenzake hali, lakini medhali wanajuana, basi kila mmoja atamnyoshia mwingine mkono barabarani, hata kama yuko upande wa pili. Yani salamu zetu zimegeuzwa kuwa katika mlango wa kujuana, yani mpaka tutambuane, mpaka tutokee familia moja, tutokee kabila moja, tutokee ukoo moja, ndo tuweze kusalimiana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyazungumza haya akaashiria kuwa ni min ashrati saa, ni katika alama za kiyama. Na ndio maana katika mafunzo yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam aliwafunza maswahaba kusalimiana na kuwaashiria kuwa salamu si lazima mpaka mjuane, bali salamu mtoleane hata kama hamjuani, kwani hakika ya salamu huzidisha mahaba, huzidisha mapenzi baina ya Waislamu, huzidisha ukaribu, uunga ule umoja na kuweka nguvu zaidi katika ule undugu wao Waislamu kwa kule kutoleana salamu. Na imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yafshu salama bainakum, yaneni salam baina yenu, mtafikia katika daraja ya kupendana. Na imekuja pia katika hadithi aliyopokea Imamu Nasai katika sunani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiulizwa, ya Rasulullah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ayul islami khair, ni Uislamu gani uliokuwa bora, ni Uislamu gani uliokuwa na daraja ya juu? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ni it'amu ta'am, Uislamu uliokuwa mzuri ni kulishiza chakula, yani Kumlishiza mwenye njaa. Na akasema kuwa wa an taqra as-salama ala man arafta wama lam ta'rif, na utoe salamu kwa yule unayemjua na yule usiyemjua. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua zitakuja zama watu watatanguliza ukaribu wao kabla ya dini, watu watatanguliza maslahi yao, ule undugu wao kabla ya dini, watasahau kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kuwa wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika ukamba mmoja wala msitengane, msiachane. Kisha akasema wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu pindi mlipokuwa maadui. Kila mmoja alikuwa kwenye kabila lake, akiwa kwenye mila yake, akiwa kwenye tamaduni zake. Faalafa baina qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu akaziunga nyoyo zenu, akazijalia kuwa kitu kimoja, akaziunga kupitia la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, akaziunga kupitia Uislamu. Tukaweka ukabila pembeni, tukaweka rangi pembeni, tukawa ni wenye kuangalia ucha Mungu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akisema, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika mimi Allah nimekuumbeni kutokamana na mwanamke na mwanaume. Waja'alnakum shu'uba, nikakujalieni mkawa mataifa tofauti, wa qabaila, na makabila tofauti, litaarafu, lengo na makusudio ni ili mpate kujuana. Kisha akamalizia akasema, inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora mbele yangu mimi Mwenyezi Mungu ni yule ambaye atakayevaa vazi la ucha Mungu, yule atakayekuwa mcha Mungu. Na alikuja al-Imam al-Mujahid katika kitabu cha Al-Bidayatu wan Nihaya akisema kuwa al-alim, mtu ambaye ni alim, alfaqihu, mtu ambaye anauelewa na dalili na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni man yakhafu Allah wa in qalla ilmuhu, ni yule ambaye atakayemhofu Mwenyezi Mungu akawa na uoga wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in qalla ilmuhu, hata kama ilmu yake itakuwa ndogo, lakini medhali anamwogopa Mwenyezi Mungu, yuko na adabu na Mwenyezi Mungu, basi huyu mtu ni mjuzi. Akisema waljahil, na mtu ambaye ni mjinga, man ya'si llaha au man asa llaha wa in kathara ilmuhu, mtu mjinga ni yule atakayemuasi Mwenyezi Mungu hata kama ilmu yake itakuwa nyingi, hata kama atakuwa shekhe wa kuhifadhi vitabu 10,000, lakini medhali anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu ni mjinga. Waheshimiwa tukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutambua kuwa kuna umma utakuja, kuna zama zitakuja, watu wataacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, watatembelea katika rai zao, watu wataacha vitu vyenye kuwaunga vidogo vidogo na kuwaweka katika ile ittihad, ule umoja, na kila mmoja atapendelea kupita ile njia anayoona kuwa ndiyo njia inayoambatana na kufungamana na akili yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatengeneza vizingiti, akatengeneza protection kwa ajili ya kuwalinda umma wake, akawaambia ili mpendane lazima mrudi huku katika kutoleana salamu, na salamu itoe ala man arafta wa ma lam ta'rif, mtolee yule unayemjua na yule usiyemjua, ili mzidi kuunga undugu wenu na kuwekana karibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapo tuliochupa mipaka tukaenda mbali zaidi, siku tatu hatusemeshani, mbali na salamu, hata kujuliana hali hatujuliani. Na wengine kabisa wanafunga wanasubiri Ramadhani huko ndo waanze kuombana misamaha. Jamani ye, Ramadhani inakuja, tusameheane katika yale makosa tuliyofanyiziana. Mwaka mzima unaisha, watu hawasemezani, wanasubiri Ramadhani ndo ije kuwa sababu ya wenyewe kusalimiana au kutoleana salamu. Imekuja hadithi alipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam akisema, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, ni haramu, si halali kwa Muislam anayemhofu Mungu na mtume wake. La yahillu limuslim, si halali kwa Muislam an yahjura akhahu fawqa thalath, amuhame ndugu yake, yani ashindwe kumsemesha ndugu yake juu ya siku tatu. Yani we siku tatu Unakaa bila kumsemesha ndugu yako, hata kama mna ugomvi kiasi gani, hata kama mmetofautiana kiasi gani, medhali ugomvi wenu haujamtoa yoyote katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema la yahillu limuslimi an yahjura akhahu fawqa thalath, haifai kwa Muislam kumuhama ndugu yake Muislam zaidi ya siku tatu, akakaa bila kumsemesha, akakaa bila kuongea naye, akakaa bila kuzungumza naye, mbali zaidi akakaa bila hata kumtolea salamu. Na hapa kuna somo ambalo takikana tulipate. Tunajua kuwa faradh ina daraja kubwa kuliko sunna. Hata katika ibada, swala za faradhi zina daraja kubwa kuliko swala za sunna, lakini katika hili sunna ina nguvu kuliko faradh. Kutoa salamu ni sunna, lakini kuitikia salamu ni wajib. Kutoa salamu ni sunna, kuitikia ni wajib. Yani mtu kutoa salamu ni sunna, lakini yule mwenye kuitika ni wajib aweze kuitika. Lakini hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aashiria, ikiwa tumegombana mimi na wewe, basi nitakayebeba daraja ya juu, nitakayekuwa na daraja kubwa ni mimi nitakayeanza kukutolea wewe salamu. Yani salamu yangu mimi, licha ya kuangalia madhaifu yaliyoko baina yetu, utofauti ulioko kati yetu, nikatanguliza mimi kutoa salamu, basi daraja yangu ni kubwa kuliko wewe utakayeitikia. Kwa sababu gani? Sunna hii inaleta islah, inawaunga watu waliotofautiana, inaleta umoja baina ya watu waliotengana, waliokatana, wakaamua kila mmoja kuyaishi maisha yake, lakini mmoja akakivuka kiburi chake, akasema hakuna haja wala hakuna umuhimu wa mimi kuishi kwa kujifakhirisha au kujiona kwa mimi ni bora kuliko fulani. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Ndugu yangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, naye akaitikia wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu hii aliyoitoa ni sunna, lakini ina daraja kubwa kuliko ile iliyoitikia ambayo ni ya wajibu. Na hiyo ndiyo kauli ya aima kama alivyoashiria au kama walivyoashiria ulama. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akaendelea na kusema, yaltaqiyani, watu hawa wawili wakawa ni wenye kukutana, lakini hawasemezani wala hawatoleani salamu, kila mmoja akawa anampa mwingine mgongo. Na hii ndio hali tuliyofikia, ikiwa tuna utofauti fulani akiwepo kwenye majlis, hata kilioni unaanza kuulizia fulani atakuwepo pale, atakuwepo, basi mimi sintofika. Siku ambayo hatokuwepo nipeni taarifa, nitakuja kudhuru kilioni, nitakuja kuhani kilioni. Kwa sababu gani? Utofauti wetu ukaingiza ule udhaifu wetu mpaka nguvu zetu zikawa ni zenye kupunguka, zikawa ni zenye kutoweka, kila mmoja akawa anampa mwenzake mgongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa khairuhuma, na mbora katika watu hawa wawili, mbora ambaye ana daraja ya juu kuliko hawa wote hawa watu wawili ni man yabda'u bisalam, ni yule atakayeanza kumtolea mwenzake salamu. Salam inaunga, salam inazidisha mapenzi na ukaribu baina yetu. Tutoleane salam ili tuzidi kuungana, tuzidi kuwa kitu kimoja na tuzidi kujenga ukaribu baina yetu. Ifsha'u salam, kule kutoa salamu, kuzagaza amani ni miongoni mwa mafunzo aliyoyafunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ina ujira uliokuwa mkubwa. Amepokea Alimamu Nawawi rahimahullah katika kitabu chake cha Riyadhus Salihin hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumzia, alikuja mmoja katika maswahaba katika majlis aliyoikaa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Sahabiyu akasema assalamu alaikum. Mtume akakata akaitikia wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha Mtume akawageukia maswahaba akawaambia ashara, mtu huyu anapata mema mara 10, anapata sawabu 10, yani anapata malipo 10. Akaja mtu wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullah. Mtume akaitikia sallallahu alayhi wasallam, kisha akamwambia 20, huyu anapata 20, anapata thawabu 20. Akaja mtu wa tatu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitikia akamwambia maswahaba 30, huyu anapata 30. Kwa sheria kuwa ni kitu ambacho mtu analima sawabu, mtu anapata ujira uliokuwa mkubwa katika kutoa salamu. Jiulize, ni wangapi uliopishana nao wakati unakuja kwenye aljumaa na ni wangapi uliowapuuza wala hata hukuwatolea salamu. Na kuna wengine kabisa husubiri wao ndo watolewe salamu.
Kuashiria kuwa wao hawana haja ya kutoa salamu, yatakikana wenyewe ndio watolewe salamu. La wallah, Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alikuwa ni katika tabia yake kuwatolea hata wadogo zake salamu, hata aliyewashinda kiumri ilikuwa ni katika jukumu lake kuwatangulia katika kuwatolea salamu. Ilikuwa ni jukumu lake katika kuwatanguliza, yeye awatangulie kuweza kutoa salamu. Huu ni ujira uliokuwa mkubwa, na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitanguliza na kuzungumzia ujira unaopatikana ndani yake, ni kitu ambacho atakikana tuweze kukipupia sisi wote. Sisi wote tuweze kujikita katika kutanguliana, kutoleana salamu, ili tuweze kupata ujira kama na huyo na manufaa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapokea al-Imam Al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Shu'abil Iman, asema, na al-Imam Tabarani katika Mu'jam al-Awsat, hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, abkhalu nnas, mtu ambaye ni bakhili zaidi katika watu, abkhalu nnas, mtu ambaye ni shishe katika watu ni yule ambaye man bakhila bisalam, ni yule atakayefanya ushishe mpaka kwenye kutoa salamu. Kuna watu ambao ni wagumu mpaka kwenye kutoa salamu, yani anaona yeye hawezi kutoa salamu, ni kitu ambacho hakiingia akilini, bora azuge, bora ajipumbaze, bora ajizubalishe, lakini ili mradi asiwezi kutoa salamu. Bali mafunzo haya yamekwenda mbali zaidi. Tuangalie jil itakayokuja baada yetu, generation zinazokuja baada yetu. Leo tumefikia katika daraja ambayo hata nyumbani mzazi anatoka nje au kaka mkubwa anatoka nje, hatoi salamu, anasubiri waliokuwa ndani ndo wamtolee salamu, kitu ambacho si katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu wala katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu alitutaka pindi mtakapoingia katika majumba, wasalimieni wenye yale majumba, toeni salamu. Ikiwa wewe ndio mwenye kuingia, haijalishi umri wako, haijalishi ukubwa wako, hata kama hamna mtu, wawajibika kuweza kutoa salamu. Hayo ndiyo mafunzo ya Uislamu. Na sisi tuangalie kizazi kitakachokuja baadaye, bali tumekwenda mbali zaidi. Kuna kizazi katika vizazi vyetu hata salamu havijui kutoa. Wao wanajua ni bonsoir, bonjour, comment ça va, ndo maisha yanavyokwenda. Lakini ukileta mambo ya salamu aleikum pale, anabaki anakushangaa na mtu anaongea kitu gani hapa. Ndo tulipofikia huko. Mafunzo waliopewa kizazi ni mafunzo ambayo yako mbali na mila ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, yatakikana kuangalia mujtamaa unaokuja baada yetu, na athari inazingatiwa katika umma wa Kiislamu. Kile unachokiacha kama vile malezi, tambua kuwa hiyo ndiyo athari yako unayoiacha kwa watoto wako. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, anapokufa mja matendo yake yote husimama isipokuwa mambo matatu: sadaqatun jariyatun au sadaqatin jariyatin, sadaqa yenye kudumu. Ile sadaka unayoitoa na nadi lillahi fi sabilillah, lillahi fi sabilillah, hiyo hata uondoke inabaki katika mizani ya hasanati yako. Jambo la pili linalobaki ni ilmu yenye manufaa. Ile elimu yenye manufaa uliyoiacha, mtoto mwema utakayemuacha atakayekuombea. Watoto wetu majumbani tumefikia mpaka daraja hata namna ya kuswali hawajui, hawajui kuswali. Na haya ndiyo malezi tuliyoyaacha. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ardah alipokuwa akifasiri kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu kutokamana na moto wa Jahannam. Akasema maana yake hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia allimuhum wa adibuhum, waelimisheni na wapitieni adabu, wawe na adabu dhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuwa na nidhamu na Mwenyezi Mungu ni kufata kila alichokuja nacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa na elimu katika hii dini ni kujifunza kila alichokuja nacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukakiweka katika matendo ili uweze kunusurika. Waheshimiwa watukufu wa Islam, turudi kuangalia kizazi tunachokiandaa katika miaka Inayokuja itakuwa ni hatari kiasi gani? Na hapa ndio tunapata malezi mpaka hata kusalimisha ndimi zetu kwa pia kutoleana salamu, na ni swala ambalo ni la wajib, ni la ulazima, yani kama vile ilivyo lazima birrul aba, yani kuwafanyizia wema wazazi ililokuwa lazima, kama ilivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wasaina al-insana biwalidayhi, tumemuhusia mwanadamu kuhusiana na wazazi wake. Na ndio hivyo hivyo birrul abna, wema kwa watoto katika kuwaelimisha na kuwapa nidhamu ni swala ambalo pia ni la ulazima, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakuhusieni kuhusiana na watoto wenu. Kwa hiyo wema kwa wazazi, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutaka turudi kufanya wema kwa kizazi chetu, wema kwa watoto wetu, waitambue dini yao na wawe na adabu na mipaka kwenye dini yao. Waheshimiwa watukufu wa Islam, ikiwa hatutotengeneza mazingira ya mipaka katika kuwaelimisha watoto katika majumba yetu, basi tutambue itatusibu ama kitatupata kile ambacho kilimpata Sayyiduna Nuhu alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim akisema, wahala bainahuma al-muj fakana min al-mughraqin, katika kizazi cha Sayyiduna Nuh alayhi salatu wassalam, baada ya kuwalingania ya kuwaita katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakataa katu katu, hawawezi kumfata. Basi kilichowapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fakana minal mughraqin, wakawa ni miongoni mwa waliopata gharqa, walioangamizwa na maji aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo kuna mawimbi aina nyingi. Ikiwa utashindwa kuadibisha watoto wako, kizazi chako, wajue wala usalamu, wajue wala ukuswali, kuna mawimbi aina nyingi. Leo tumesibiwa na mawimbi ya LGBTQ, wanaume kwa wanaume kupendana, yapo katika mujtama wa Kiislamu. Hata hapa Bukavu kumesibiwa na majanga ya lesbian, wanawake kwa wanawake kupendana, yapo, na wanaona kuwa ni fahari. Toto wa Kiislamu mwanamke anamtongoza mwenzake mwanamke na wanaishi. Na leo wapo vijana wa Kiislamu wanaume wanafanya uliwati, yani mwanaume anamwingilia mwanaume mwenzake. Yote haya ni mawimbi ambayo yapo katika umma wa Kiislamu na yameingia tayari. Na leo tumefika mbali zaidi, vijana wa Kiislamu wanatoga mpaka pua, vijana wa Kiislamu wanatoga mpaka masikio. Mbali zaidi, vijana wa Kiislamu wanavaa shanga kwenye viuno vyao. Hii ni hatari iliyokuwa kubwa, na hii ni aina ya mawimbi yanayotusibu katika mujtamaa na umma wa Kiislamu, na hakika ni katika alama za mwisho wa kukaribia kiyama. Kwa hiyo waheshimiwa watukufu wa Islam, ili tunusurike na yote kama na haya, ili tuepukane na yote kama na haya, yatakikana turudi katika njia na mila aliyoifunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni mengi yanayosibiwa katika mujtamaa wa umma wa Kiislamu. Leo inakuwa Waislamu ili waweze kuoa, watu wanasema alhamdulillah ameoa, alhamdulillah amehakikisha. Kwa sababu gani? Leo tumefikia katika daraja binti wa Kiislamu anakwenda kurendera kwa kijana ambaye si Muislamu. Kwa sababu gani? Yale malezi aliyotutaka Mtume sallallahu alaihi wasallama tuweze kuyafikia, sio ndo malezi tuliyoyafikia, bali leo tunakwenda mbaya zaidi. Huu ni mujtama hatari umeharibika. Yani baba unaridhika, unaona raha mtoto wako kuzalishwa nyumbani, unafurahi, unaona kuwa ni fahari kuliko kumtengenezea mazingira aolewe katika njia ambayo ni aisar, yenye wepesi ndani yake, lakini katika njia ya halali. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu kutokamana na moto wa Jahannam. Jirefere katika kauli ya Sayyiduna Ali aliposema allimuhum wa adibuhum, waelimisheni watoto wenu na muwafunze adabu, wafunzeni nidhamu, si tu kwenu nyinyi wazazi wao, bali wamheshimu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inapokosekana mipaka ya adabu, mipaka ya nidhamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni mwa njia za kuanguka katika shimo, kama alivyosema al-Imam Al-Hasan Al-Basri radhiyallahu anhu katika kitabu cha Madariju Salikin akisema, man lam yataaddab ma'a Allahi fawqa al-ard, yule ambaye asiyekuwa na nidhamu na Mwenyezi Mungu juu ya mgongo wa ardhi, ukawa uko hai una kibri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi adabahu Allahu tahta al-ard, Mwenyezi Mungu atamshikisha adabu Chini ya ardhi. Na haya malezi ndiyo yatakayouokoa umma wa Kiislamu, ndiyo yatakayotupa nusra kutengeneza kizazi kitakachokuja katika njia iliyokuwa nzuri. Mbali zaidi, mbali zaidi na mbaya zaidi, hata mababa majumbani wamekuwa ni madayuth. Dayuth, watu wasiokuwa na wivu, kuanzia kwa wake zao mpaka watoto wao. Binti wa Kiislamu anatoka nyumbani amevaa nusu uchi, nusu uchi, lakini mzazi anamwambia ajifunike tu kichwa chake, yani akitaka atembee tupu nje, lakini ahakikishe kichwa kimefunikiwa. Ndio daraja tuliofikia, hakuna wivu tena. Wallahi, na peponi haendi mtu ambaye ni dayuth, mtu ambaye asiyekuwa na wivu kwenye familia yake, wivu kwenye wake zake au mke wake, basi ni haramu yeye kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wetu, mabinti, mabanati wanaojaa majumbani, hakuna wenye kujifukiza maparfe kama vile mabinti zetu, na inatambulika katika sheria ya Kiislamu kuwa ni haramu mwanamke kujifukiza manukato, ni haramu isipokuwa kwa maharimu wake. Binti hajaolewa lakini anajipaka parfe ya nini? Si katika mafunzo ya dini ya Kiislamu, lakini sisi tunayaishi na tunaona kuwa ni kawaida na tunafurahi, na ndio maana majanga hayakosekani. Kila kukicha tunapata matatizo, tunapata shida. Kwa sababu gani? Tumekwenda mbali na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waheshimiwa watukufu wa Islam, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuokope na tuwe na hofu na tuyakinike kuwa kuna siku tutasimamizwa katika mizani mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twende tukahesabiliwe kwa kile ambacho tumekitanguliza mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mwanadamu anafikiri, anatambua kuwa sisi tulimuumba katika mambo ambayo ni ya kijinga, mambo ya kipuuzi. Wa anna ilaina la turjaun, na anajua kuwa kwetu hatorudia. Yani unayakinika kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu hutorudia. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, waambie Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hicho kifo wanachokikimbia, hayo mauti wanayoyakimbia, fa innahu mulaqikum, kitawapata. Kifo ndo kinakutafuta wewe, yani sio wewe unaitafuta kifo, kifo ndo kinakutafuta wewe na kitakupata muda wako ukifika. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha utarudishwa kwa mjuzi wa mambo ya siri na ya wazi. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, baadaye mtaelezewa, mtaoneshwa kile mlichokuwa mkikifanya katika maisha haya ya dunia. Mheshimiwa watukufu wa Islam, tujikite katika kutoleana salamu, tutangulize salamu, tuweze kupendana. Salam ni amani, salam ni dua, salam ni ukaribu. Sio haramu kuwafundisha watoto wako bonsoir, bonjour, lakini dini itangulie, dini iwe kubwa. Waelimishe walau mambo madogo madogo kuhusiana na dini yao, ili wasije kuleta hatari huko mbeleni baada ya kuondoka kwako. Ni haki ya mzazi kusimamia malezi ya mtoto wake, ni haki ya mzazi kusimamia adabu ya mtoto wake. Haki ya mzazi si kumlisha mtoto peke yake, bali angalia kinachoingia katika kichwa chake, angalia kinachofanyizwa kazi kwenye kichwa chake, ili uweze kunusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongozee vijana wetu, atuongozee watoto wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe vizazi vyenye kupendeza pia na vyenye akili. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe vizazi vyenye taa na vyenye kumtii, atuepushe na vizazi vitakavyokwenda kinyume na sheria yake. Innahu waliyu dhalika walqadir alayh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'na bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha innahu huwal barrul karim wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جن وإنسه. قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها الراجون منه الشفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشفيع الأمة عددا ما أحاط به علمك أحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن الذنورين الذي استحيا منهم ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى كل صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ذكرناهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر الموحدين والمجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. ربنا اجعلنا من عبادك المتقين المحسنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ربنا اهدنا بهداك، اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى، واعف عنا يا كريم. اللهم ربنا اغفر لحينا وميتنا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. رزقنا من حيث لا نحتسب، رزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا مباركا فيه يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم ربنا انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم ربنا انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، أيدهم وانصرهم إنك على كل شيء قدير. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك على كل شيء قدير. وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقيموا الصلاة.